Kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans tarehe 11 mwezi wa 12 2021, kumeibuka na mjadala mzito juu ya uvaaji wa jezi katika mechi hiyo, wakati viongozi wa Simba Sports Club wakisema hawawezi kuvaa jezi yenye nembo ya mdhamini mwenza katika upande wa mabega. Na hivyo basi kila mtu amekuwa na mtazamo wake juu ya suala hilo. Na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez amesema kuwa wao kama Simba Sports Club hawataweza kuvaa jezi hizo. Hivyo basi wanaomba bodi ya ligi pamoja na TFF wawape ufafanuzi. Je, ni kipengele kipi kinaeleza kuwa timu za ligi kuu zinaweza kuvaa jezi yenye nembo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu ambaye kwa hivi sasa ni GSM? Na ikumbuke kuwa GSM ni mdhamini mkuu wa moja ya klabu za ligi kuu Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Pamoja na mjadala huo, mchambuzi wa Clouds FM Shaffih Dauda kupitia Instagram akaunti yake naye ameamua kutoa maoni yake. Shaffih Dauda kupitia Instagram akaunti yake ameandika kuwa tupo kwenye dunia ya Chifu Mangungo wa Msovelo, afu akaweka hashtag akaandika free bodi ya ligi, akimaanisha bodi ya ligi iwe huru. Akasema kuwa binafsi nimesikia sekeseke la Simba dhidi ya nembo ya mdhamini GSM kuhusu kukaa begani kupitia sauti ya CEO wa Simba Barbara, voice note ya WhatsApp. Hapa naongelea ile sauti ambayo imeenea mitandaoni ya Barbara akiongelea kuhusu suala la nembo ya GSM kukaa mabegani mwa timu za ligi kuu. Alafu Shaffih Dauda akaendelea kwa kusema kupitia maelezo yake kwa haraka haraka, kwa mwenye akili timamu lazima ung'amue kuwa kuna shida ya mgawanyo wa kimadaraka, separation of power, kati ya vyombo vya mpira wa miguu. Kuna mmoja anaimba nje ya key, yani yupo nje ya mchezo. Akasema kuwa nimegundua TFF na TPLB, akimaanisha bodi ya ligi, kuna mmoja hayupo huru. TFF ni baba wa mpira, ila bodi ya ligi ni mwakilishi wa klabu za ligi kuu na championship mpaka First League, ambaye ndiye mdau mkuu. Inakuwa vipi mkataba inasainiwa wakati klabu ambayo ndio wadau watekelezaji wakuu hawajui? Mmewahi kukaa nao chini na kujadiliana kwa maslahi ya mpira wetu? Hata kama ligi yetu haina pesa, kwa nini wakose uhuru wao? GSM ana mkataba na TFF na TFF walisema mkataba unawahusu wao. Iwaje leo mkataba unawahusu klabu? Ipi nafasi ya bodi ya ligi? Ipo huru kwa misingi ipi kwa hili? Leo hii kutokaa chini round table na kujadili pamoja mnasababisha migongano ya kimaslahi. Mfano, si tutatambua GSM ni kit supplier wa Yanga na tunafahamu Vunja Bei ni kit supplier wa Simba Sports Club. Hivi kati ya hali ya kawaida Nike na Adidas wanakaaje jezi moja? Kama mnapitisha kuwa GSM sio kit supplier wa Yanga, basi tuambieni yeye ni nani ndani ya Yanga? Hivi kwa nini tuonekane tuna haraka sana bila kureason? Sikieni, mwambieni baada ya Newcastle kununuliwa na Waarabu wa Saudi Arabia, wanakumbuka klabu za EPL chini ya bodi yao ya ligi English Premier League. Karibia vilabu 17 vilipiga kura ya kupinga utendaji wao moja kwa moja kabla ya uchunguzi sahihi wa mikataba kufanyika. Huku kwetu, kwa nini klabu zionekane kuwa passive na sio active? Kwa nini mnaleta mikataba ya Chief Mangungo dunia ya leo? Free board ya ligi. When Digger speaks, you have to listen. Hayo ni maneno ya